Hamwezi mkajua anavyowasaidia. Siku atakapokuwa hayupo ndipo mtajua. Ridhiwani huyu mimi amenifuata akanambia, mzee, baba hakuchagua Msata kuwa wilaya kwa sababu wangemsema najipendelea. Msata sasa imebadilika, barabara lile limetengenezwa, Msata imekuwa, Chalinze imekuwa. Kwa nini usitupe wilaya Chalinze? Nikamwambia, wewe Ridhiwani, kwa nini hukumuomba baba yako wakati ule? Akasema, ninakuomba wewe kwa sababu na wewe ni baba wa sasa hivi. Nikasema wilaya nitampa, na nataka natamka hapa, wenye kununa wanune, wenye kucheka wacheke, lakini Chalinze itakuwa wilaya mpya. Lakini inawezekana wanachalinze wasielewe kwamba ni nani alianza kuchokoza hili, na hasa unapochokozwa na mtoto ambaye alikuwa bosi wako, ni vigumu sana kukataa. Ni vigumu sana kukataa, kwa sababu utaanza kujiuliza, labda ameelezwa na bosi wangu, nenda ukamchokoze huyo. Msata oye! Chalinze oye! Ninafahamu Chalinze kuna changamoto ya maji ipo, na wala siwezi nikaikataa. Tumetenga bilioni 17 ili tusambaze maji katika maeneo yote. Hii kero ya maji ipo, na mradi tutakaotumia ni ule mradi wa Mlandizi Chalinze unaotekelezwa kwa gharama ya bilioni 17. Mambo yote huwezi ukayamaliza siku moja. Huku barabara unajenga, huku sijui unafanya nini. Hata Mungu alitumia siku 6 kuumba dunia, ya 7 akapumzika, na huyo ni Mungu. Sembuse Magufuli kila kitu akimalize siku moja. Sembuse Ridhiwani amalize siku moja. Mipango hupangwa, na hata sisi tumeipanga kwenye ilani ya uchaguzi, kurasa 303 tumeyapanga kuyatekeleza. Na ndiyo maana nimekubali Chalinze iwe wilaya ili bajeti iongezeke. Bajeti ya wilaya ni tofauti na bajeti ya kata au kijiji. Mambo ya msingi yaje ili mambo ya juu yaje. Mjiandae maisha mazuri, wanachalinze watani zangu.